Mume wako yuko wapi? Umemwacha? Umemwaga unakuja hapa. Kila nikikuangalia naona ofisi uliotakiwa kuingia na mtu sahihi aliyetakiwa kukubeba. Kila ukitaka kupiga hatua namuona mwanamke anakuzuia. Ninaona nusu nyakati, nasema sekunde, na moyo wako umekuwa ukilia, lini Mungu nitavuka? Huyo mtu kila ukiharibu vitu vyake anaenda kuongeza power. Kila ukija anaenda kuharibu power, na ana kibuyu. Kwenye hiyo kibuyu kuna jini ambaye akitingisha hivi ndoa yako inapata mtingishiko. Na amekufunga na amefunga mikono yako isimiliki vitu vya baraka. Kwenye tumbo lako la uzazi naona kitu kimezungushiwa kwenye kiuno. Amekufunga usiwe mwanamke wa maana, usizae. Na hata ukibeba mimba, mimba zinaharibika huko huko tumboni bila kujua wewe. Damu zinakutoka, wanatumia damu yako kutumia kama kafara. Gusa mkono wako, niangalie na kusafirisha katika ulimwengu wa roho. Ninaita nafsi yako, achia kipawa chako cha kazi, achia kipawa chako cha biashara. Majira kama haya ukapakate, upate heshima ya kuitwa mwanamke. Simama, simama, simama. Uliwahi kuzaa? Mtoto yuko wapi? Mtoto wa ngapi? Mtoto wa pili? Mtoto uliyezaa ulizaa tofauti na huyo mwanamume ulioko naye sasa? Ha? Huku ulikoenda uruhusiwi kuzaa. Umekuwa ukitafuta mimba? Hujabeba kwa muda gani? Haubebi mimba? Shika tumbo lako. Na achia moto. Kiumbe kipya na kukabidhi. Tangu sasa Mungu atoe watoto wa kike na wa kiume. Haya, naingiza tumboni. Wewe uliyekaa kwenye tumbo lake, yeyuka. Haya, kizazi chake kiachiliwe mara moja. Nadai kizazi chake kiachiliwe mara moja. We uliyekaa kwenye kizazi. Wewe uliyekaa kwenye kizazi. Leo nafungua malango ya watu hapa. Pisha. Pisha. Pisha mtoto apite. Pisha mtoto apite. Pisha haraka. Pisha haraka. Unaona malaika anavyoleta mtoto kiumbe katika ulimwengu wa roho. Pisha kwenye kizazi. Umenena na ukarimu malango yake. Pisha, angalia moto. Angalia moto. Angalia moto. Wewe mwanamke uliyekaa kwenye kizazi, ewe pepo uliyekaa kwenye kizazi, na kuamuru sasa, pisha, pisha haraka. Pisha, pisha. Angalia, naingiza moto. Naingiza moto kwenye tumbo la uzazi. Ndio, ndio, damu mliokunywa yatosha. Leo ndio siku anabeba. Leo ndio siku anabeba. Kwenye huo mwili, kwenye huo mwili. Haya, piga kelele, ondoa na vitu vyako. Ondoka na vitu vyako haraka sana. Ondoa vitu vyako. Kusanya vitu vyako haraka. Unaona mtu anavyofungwa? Sasa hivi ulimwona msalaba, lakini kwenye kizazi chako wamekaa na wanajua kinachoendelea hapa. Haya, kusanya vitu vyako. Kusanya. Huyu nataka akabebe mimba. Nataka akabebe mimba. Unaona moto? Unaona moto? Niongeze moto. Niongeze moto.
Acha.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani unayefanya kazi hii? Toka zake. Wake wenza wafe.
Nilishamwambia.
Sema wakafe. Umesema?
Nilishamwambia huyu mwanaume anayejidai naye siwezi kumwacha.
Kwa hiyo umefanya agano na mume wake.
Siwezi kumwacha.
Huwezi. Kwa nini? Kwa nini?
Siwezi.
Umefunga naye agano na mume wake? Kwa njia gani?
Tendo la ndoa.
Tendo la ndoa. Kwa hiyo umeiba akili yake. Akili yako umechukua nywele.
Chukua nywele zake.
Nywele za sehemu gani?
Za kichwa.
Kichwa ukaweka wapi?
Kwenye kibuyu.
Nyosha mikono juu. Huyu anapofunguliwa na unafunguliwa, nakuhakikishia. Kwenye kibuyu, kwenye kibuyu inafanya nini? Kwa hiyo umekaa kwenye kizazi, huruhusu watoto wakitaka kuja kwenye kizazi unazuia.
Asizae na mwanaume.
Asee na huo mwanaume unataka amwache huo mwanaume? Kwa nini amwache?
Ni wa kwangu.
Wa kwako. Angalia kitu ninachozungumza. Nimeona hapa mwanamke amekaa ndani. Utaona mtu kama mtu, lakini sio yeye. Haya, unaelewa uko kwenye moto? Unaelewa uko kwenye moto? Na mganga wako namteketeza nikiwa hapa. Nyosha mikono uliko tukasema kila mganga, kila aliyeninenea mambo mabaya, leo tunawateketeza. Sema fire! Sema fire! Kila aliyechota nyayo za miguu, aliyenena mbele ya ofisi yangu, mbele ya tumbo la uzazi, aliyenichafua leo namrudishia uchafu wake. Sema fire! Haya, kusanya vitu vyako. Huyu nataka majira kama huyu leo anabeba mimba. Yaani huyu leo nafungua malango akabebe mimba.
Acha mwanangu.
Niache nini? Niache nini? Niache nini?
Usimfungulie huyu, nimeshakwambia. Huyu akichomoka huyu.
Jamani, mbona mwanamke mzuri jamani huyu? Usingetegemea ndiye angefanywa hivi. Jamani, ukipewa macho rohoni uangalie tumbo lake limepooza. Kuna kitu imewekwa. Haya, naingiza moto. Naingiza moto, kusanya vitu vyako, rudi haraka. Rudi, rudi. Huyu nataka majira kama haya, abebe mimba. Abebe mimba. Haya, kusanya vitu vyako. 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 Natuma radi za moto. Natuma radi za moto. Mtoto leo anaingia, anabeba leo, atakwenda kupakata leo. Fire, fire, fire. Achana miguu yake. Achana miguu ya ndoa. Achana miguu ya ndoa. Achana miguu ya kulea. Achana miguu ya kazi zake. Achana miguu ya kuitwa mwanamke wa mtu. Nani umeiba heshima yake? Angalia moto. Angalia moto. Utaweza hiyo moto? Utaweza? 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 Nahesabu mpaka 7. Kanisa sema 1. Sema fire. Sema fire. Kanisa sema 2. Sema fire. Sema fire. 3. Sema fire. 4. Sema fire. Haya, nimeshasafiri mpaka kwake. Utaachia? Utaachia vitu vyake? Utaachia vitu vyake? Utaachia kwa hesabu.
Kwa nini unamtoa? Kwa nini unamtoa huyu?
Utaki nimtoe? Nimetuma niwatoe watu wa Mungu.
Usimtoe huyu.
Kwa nini simtoe?
Yaani kwanza huyu ana uchungu sana na familia mama yake. Yaani huyu.
Umesikia anachozungumza? Shetani anaweza akaona utakwenda kuwa mkubwa wa kubeba familia. Anakushughulikia mpaka kwenye ndoa. Anakushughulikia kila kona. Kwa hiyo huyu ameshaonekana pia bado ana neema, atabeba mpaka familia ya mamake. Wanamshughulikia huko kwa aliko. Haya, 5. Haya, funga kinywa. Rudisha taarifa kwamba huyu ameshakombolewa. 6, 7. Toka. Toka. Out. Mpe mkono wako. Nyosha mikono nimpe mtoto. Huyu anakwenda kubeba mtoto. Majira kama haya aitwe mke wa mtu mwenye watoto. Jamani, nyinyi mnakumbuka watu waliobeba watoto. Wengine walikaa miaka na miaka walibeba watoto. Sasa naingiza watoto wa kike na wa kiume kwenye tumbo lako. 1, 2, 3. Nimetengua kila kitanzi iliyokuwa kwenye kitovu chako. Receive it. Pokea. Na kuanzia leo nakupa neema mbele ya mwenzi wako. Tangu leo mimba naingiza. In Jesus name.